Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Leo tunazungumzia mizani. Ungana na mtaalamu wetu Mhandisi Leonard Mombia ambaye ni meneja wa mizani ili kupata ufahamu wa mambo mbalimbali.
Mimi naitwa Mhandisi Leonard Peter Mombia, ni meneja wa mizani TANROADS makao makuu. Mizani ni vifaa ambavyo vimefungwa kwenye barabara kwa ajili ya kuweza kucontrol uzidishaji wa uzito. Huu uzidishaji wa uzito tunaucontrol kwa sababu hizi barabara uwezo ambao unadizainiwa kuweza kubeba magari upo kisheria. Sasa ule uwezo inapokuwa gari limezidi, inasababisha barabara kuweza kuharibika. Sasa uharibifu huu upo wa aina nyingi. Moja ndio hiyo kuzidisha uzito, lakini pia kwenye ishu ya uzito, gari linapokuwa zito halafu linakata kona, pia linaburuza ile barabara. Hiyo nayo ni aina fulani ya uharibifu katika barabara. Kwa hiyo sisi kama TANROADS tunadhibiti uzidishaji wa uzito kwa namna hiyo, kwa kutumia mizani. Kwenye mizani tuna rekodi data za aina nyingi. Moja ni huo uzito wa gari, pili ni dereva ambaye anaendesha gari hilo, tatu tuna uelekeo wa gari, yani anapotoka na anapokwenda. Nne, tuna rekodi pia gari hilo ni la nani, muhusika ni nani ambaye ni tajiri wa gari au mmiliki wa gari husika. Sasa data hizi zinatusaidia kwa mambo mengi. Moja katika hizi data, ule uzito inasaidia kwa kipindi ambacho kwa mfano TRA wanapohitaji taarifa fulani ya mwenendo wa gari, wanazipata hizo taarifa kutoka TANROADS, na hizo taarifa zinapatikana kutoka kwenye mizani. Kwa hiyo huo ni umuhimu wa hizi taarifa ambazo zinapatikana katika mizani. Mara nyingi tutaona wasafirishaji huwa wanajiuliza au wanauliza maswali, kwa nini tunapima gari ambalo liko tupu? Gari ambalo liko tupu ikiwa ni mojawapo ya mambo ambayo tunatakiwa sisi tuwe tunapata taarifa ni mwenendo wa magari yanapokuwa barabarani. Sasa gari linapokuwa tupu linapita katika maeneo ya mizani, sisi tuna wajibu wa kurekodi gari hilo, na pale linapokuwa limepita inawezekana ikatokea tatizo, labda gari lenyewe limeibiwa au kuna mzigo umeibiwa. Sasa unaporekodi gari hilo unaweza kutrack kwamba gari lilikuwa linaelekea uelekeo gani. Hizo ni faida za taarifa ambazo zinapatikana kwenye mizani. Mantiki ya kuwa na mizani kwa TANROADS, wengi mtafahamu kwamba TANROADS tunadili na ujenzi wa barabara. Hizi barabara, kwa barabara za aina ya ambazo zimewekewa rami, tunatarajia ziweze kudumu kuanzia miaka 20 na kuendelea tangu zilipojengwa. Kwa barabara za zege ni kuanzia miaka 40 na kuendelea. Sasa ili ziweze kudumu kwa muda huo ambao umedizainiwa au uliposanifiwa, ni lazima mambo fulani tuwe tunayadhibiti, ikiwepo huu uzidishaji wa uzito. Sababu kila unapopitisha gari zito, umri wa kuishi wa hiyo barabara unazidi kupungua. Kwa hiyo badala ya barabara kukaa zaidi ya miaka 20, barabara inaweza ikakaa miaka 15 au miaka 12 ikaharibika. Sasa ili kuondoa hiyo, ndio maana tunakuwa na udhibiti wa uzito barabarani.
Lakini pia katika sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ndio tunayoitumia katika uendeshaji wa mizani, pia inatutaka kama TANROADS, kama waendesha mizani kuweza kudhibiti ukubwa wa mizigo inayopita katika barabara. Barabara zetu hasa hizi za kawaida utaona zina upande mmoja wa kwenda na upande wa pili wa kurudi. Kutoka mstari wa katikati kwenda mstari ule wa pembeni kwa upande mmoja ni mita 3.25. Sasa unapokuwa na gari ambalo lina mzigo limepitiliza kutoka kwenye huo upana, labda lina mita 3.5, inamaanisha kuna sehemu ya mzigo itapita upande ambao ni wa gari linalotakiwa kurudi uelekeo. Sasa likipita kwenye upande wa uelekeo wa mwingine ambaye ndio anayepita katika opposite direction, itasababisha ajali. Ndio maana na sisi tunadhibiti upana wa mizigo. Lakini pia urefu wa kwenda juu, kimo, sheria inatutaka pia tuweze kudhibiti, kwa sababu tuna miundombinu ambayo inavuka barabara. Kwa mfano nyaya za umeme, nyaya za simu. Sasa hivi tuna madaraja mengi ya juu. Hii ni miundombinu ambayo serikali imetumia fedha nyingi kuijenga. Sasa ni lazima tuweze kudhibiti uharibifu wake. Tutakapoacha kudhibiti, inamaanisha hii miundombinu ina uwezekano mkubwa wa kuharibiwa. Na mtaona maeneo mengi sasa hivi tumejenga madaraja ya juu yale ambako reli inapita. Sasa bila kudhibiti hii miundombinu itaharibika. Lakini pia tunadhibiti urefu wa gari. Urefu wa gari madhara yake yanaonekana pale gari linapokata kona. Gari linapokata kona ambalo ni refu, utakuta nyuma kule linapita pembeni, yaani linakuwa kama linapita shortcut. Sasa ili liweze kukata kona linachukua nafasi kubwa sana, na katika maeneo fulani ambayo tunaita roundabout, maeneo ya mizunguko, eneo hilo kwa gari refu unakuta gari linabaki lenyewe liweze kukata kona, magari mengine inabidi yasimame yapishe hiyo gari iweze kupita. Sasa hii ndio inasababisha tuweze kudhibiti urefu wa gari. Sasa kuna maeneo ambayo yanaruhusu magari marefu sana kuweza kukata kona, lakini tuna maeneo mengine ambayo hayaruhusu magari ya urefu huo kuweza kukata kona. Pale inapotokea kuna magari ya aina hiyo, aidha ni marefu kupita kiwango ambacho kimeruhusiwa kisheria cha kawaida, au kimo chake ni kikubwa sana, au upana ni mkubwa. Kuna taratibu maalumu ambazo pia zimeandaliwa, zipo. Kwa hiyo msafirishaji ambaye anatambua kwamba ana mizigo ya aina hiyo anaomba kibali. Hapo huwa tunatoa vibali maalum kwa ajili ya hiyo mizigo maalum. Vibali hivi vinatolewa na Wizara ya Ujenzi na kwa sasa hivi ni vinapatikana mahali popote kwa kupitia mtandao wa internet kwenye website ya Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo unapokuwa na mzigo wa aina hiyo kupitia tovuti hiyo una uwezo wa kuomba kibali. Sasa kwenye maombi yako ya kibali utakuwa umeainisha mzigo ni wa aina gani, unatoka wapi, unakwenda wapi, na katika hiyo safari mzigo una upana kiasi gani, una kimo kiasi gani, gari lina urefu kiasi gani ambayo ukiwa umeshapakia na mzigo wake. Sasa hivi vinatusaidia sisi kuweza kujua kulingana na huo mwelekeo wa gari yako unapotoka na unapokwenda, ni barabara ipi ambayo unaweza ukapita na huo mzigo ukafika salama. Pale sisi tunaingia kwenda kuangalia hizo barabara, tunazifanyia tathmini. Je, kuna kizuizi chochote cha juu ambacho kinaweza kikazuia huu mzigo kupita?
Tukiona kuna kizuizi, basi tutakushauri kama msafirishaji upite njia mbadala ambayo utaweza kufika kule unakopeleka huo mzigo. Na hiyo ni pamoja na upana, urefu pamoja na kimo. Lakini pia tuna ishu ya uzito. Tuna madaraja katika hizi barabara za ambazo tunazo hapa Tanzania. Madaraja yanatofautiana uwezo wake wa ubebaji. Madaraja mengi yanabeba mpaka tani 100, lakini tuna baadhi ya madaraja ambayo uwezo wake uko chini. Sasa unapokuwa na mzigo mkubwa au mzigo mzito, tunaangalia huo mzigo, je, utawiana na uwezo wa yale madaraja katika njia hiyo unayopita? Kama unawiana, basi tutakupa kibali, utaendelea na safari chini ya uangalizi wa Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS. Lakini pia kama havitawiana, tutakushauri upite njia mbadala ambayo itaendana na uwezo wa madaraja ambayo yanaweza kubeba uzito wa huo mzigo ambao unataka kusafirisha. Kwa hiyo kwa TANROADS, vitu ambavyo tunadhibiti pamoja na huo uzito, lakini pia ni usalama wa watumiaji wa barabara wote, wakiwa ni waenda kwa miguu, wakiwa ni wasafirishaji wa malori, wakiwa ni watu wa mabasi. Hii ni kama serikali na ndio wajibu wa serikali kwa wananchi wake. Nipende kutoa wito kwa wasafirishaji. Hizi mizani zimewekwa kwa manufaa yetu sisi kama nchi, lakini pia ni katika kusaidia hawa wasafirishaji. Sasa mizani zipo za aina nyingi. Tuna mizani ambazo zimewekwa tunaziita fixed, hizi hazihamishiki. Lakini pia tuna mizani ambazo zinahamishika. Zile huwa tunazitumia maeneo ambayo tunaona kabisa hapa kuna uwezekano wa kuwa magari yanazidisha. Kwa hiyo tunaenda tunaweka eneo hilo, tunaangalia, je, ni kweli kuna uzidishaji wa mizigo? Lakini pia tuna mizani za kupima magari yakiwa kwenye mwendo. Mizani hizi tumeziweka ili kusaidia kuchuja magari ambayo ni mepesi yaendelee na safari, lakini muda huo tayari taarifa zao tunakuwa tunazo. Pale tutakuwa na namba ya gari tunaipata kwa kupitia kamera ambazo tumeziweka pale. Tutakuwa tuna picha ya hiyo gari, vyote hivyo tunakuwa navyo. Sasa inatusaidia kuweza kupunguza foreni. Gari linapopita kwenye mzani wa aina hiyo na linaendelea na safari, yale ambayo tunaona yanaelekea kuzidi, yale ndio yatapelekwa kwenye mzani wa kupima gari likiwa limetulia. Sasa tumegundua kuna mambo ambayo yanafanyika tofauti na maelekezo, lakini pia na utaratibu katika kupima. Kuna baadhi ya madereva wanakwepa mizani. Wanapokwepa mizani, wajue kwamba kama ni uharibifu wanajiharibia wao wenyewe, kwa sababu madereva ndio wa kwanza wanaotumia barabara. Kwa hiyo barabara inapotokea kuwa imeharibika, mtu wa kwanza anayeathirika ni dereva, kwa sababu yeye barabara ni moja ya nyenzo yake ya kazi. Barabara inapokuwepo ndipo na yeye atasafiri vizuri, atasafirisha mizigo vizuri, ataifikisha ndani ya muda unaotakiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa hawa wasafirishaji watumie mizani, wapite kwenye mizani. Hizi mizani ni kwa ajili ya kulinda uwekezaji ambao nchi imeweka, imetumia fedha nyingi za walipa kodi. Sasa tunapoilinda pia tunajilinda sisi wenyewe. Fedha ambazo tunazitoa tena tunajenga miundombinu mingine badala ya kurudia miundombinu ile ile iliyopo inaharibika au inaharibiwa na watu, tunarudia tena kuijenga. Sasa Tusipoiharibu tutajenga maeneo mengine na tutajenga na vitu vingine ambavyo ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Kwa uendeshaji wa mizani kwa hapa kwetu Tanzania, tunatumia sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii sheria inatumika katika nchi zote ambazo ziko chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambayo ni Tanzania yenyewe, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Sudani ya Kusini pamoja na Somalia ambayo amejiunga hivi karibuni. Kwa hiyo sheria inayotumika hapa Tanzania ndio hiyo hiyo inayotumika Kenya, ndio hiyo hiyo inayotumika Uganda. Sheria hii inatoa adhabu pale msafirishaji anapokuwa amekiuka taratibu. Unapokuwa umezidisha uzito, inategemea ni kiwango gani ulichozidisha, na inategemea uzidishwaji upo wa aina tofauti tofauti. Moja ni uzidishaji wa kwenye kundi la ile mitaimbo, naita exos, mitaimbo. Sasa ukizidisha pale, kuna aina ya faini na kiwango cha uzidishaji inategemea uzito ambao wewe umezidi na faini inaendana na huo uzito. Kwa mfano ukizidi kilo 50 ina faini yake, ukizidi kilo 100 ina faini yake, ukizidi tani 2 ina faini yake. Lakini aina nyingine ya uzidishaji ni uzidishaji wa jumla, uwezo wa jumla wa gari. Tukichukulia kwa mfano semitrela ambayo ina tairi 2 mbele, hapa kati inakuwa na axle 2 au tunaita mitaimbo miwili, lakini ina tairi 8, na nyuma kule inakuwa na axle 3 yenye matairi 12. Gari ya aina hii uwezo wake wa jumla wa kubeba ni tani 50. Hizi tani 50 sio za mzigo peke yake, ni tani 50 ambazo zinajumuisha uzito wa gari lenyewe akiwemo na dereva na mzigo uliobebwa, ndio hiyo tani 50. Sasa ikitokea gari la namna hiyo likazidisha tani 50, hiyo nayo kuna kiwango cha faini ambacho atapigwa huyu msafirishaji kulingana na huo uzito. Sasa viwango vya uzidishaji wa jumla wa gari vyenyewe vimegawanyika katika makundi ya kilo 100 100, tofauti na ile ya Excel yenyewe imegawanyika katika makundi ya kilo 50 50. Katika hizi fine kuna faini ambazo zipo kwa msafirishaji kuto kupita kwenye mizani. Unapokimbia mzani, tukikubaini, basi sheria inatutaka tukupige faini ya kuto kupita kwenye mzani. Faini hiyo sio ya kulipa kiwango kile utakachokutwa umezidi, hapana. Hiyo ni faini ya kukimbia mzani. Utakaporudishwa kwenye mzani ikakutikana pia umezidi, kwa hiyo utalipa kile kiwango cha kukimbia kwenye mzani, lakini pia utalipa kiwango hiki ambacho umekutwa umezidi. Mwisho kabisa niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametuwezesha kwa kiwango kikubwa sana. Hivi sasa tuna mizani zisizohamishika zipatazo 79 nchi nzima, na pia tuna mizani 22 ya kuhamishika ambazo tumeziweka katika mikoa tofauti tofauti, na pia mpaka sasa tuna mizani 20 ya kupima magari yakiwa kwenye mwendo. Nia ya serikali ni kusambaza katika mizani zote, tufunge hii mifumo ya kupima magari yakiwa kwenye mwendo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kutoa support ya kufunga hii mifumo ili iweze kurahisisha ufanyaji wa biashara katika nchi hii, lakini pia usafiri au usafirishaji wa wananchi katika nchi hii, lakini pia mtaona barabara zetu pia zinatumika na nchi ambazo zimetuzunguka. Kwa hiyo uboreshaji wa serikali wa hizi mizani Unasaidia nchi yetu, lakini pia unasaidia nchi ambazo zinatuzunguka. Haya yote yanapelekea kuweza kuwa na manufaa kwa nchi.
Tunashukuru watazamaji wetu kwa kufuatilia kipindi cha leo na tunawaomba kuungana nasi tena katika kipindi kijacho.